Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi ametolea ufafanuzi swala la kutokuonekana uwanjani kwa beki wakati aliyesajiliwa wakati wa dirisha dogo la usajili Mamadou Doumbia, ambaye aliachana na timu yake ya taifa wakati ikishiriki michuano ya ndani ya wachezaji wanaocheza vilabu vya ndani ya Mali ambako ilikuwa ikicheza michuano ya Chani. Mamadou Doumbia aliweza kusajiliwa na timu ya Dar es Salaam Young Africans, wengi wakidhania ujio wake umekuja kutibu tatizo la kiulinzi, hasa tatizo la ufupi wa mabeki ambapo mara nyingi huwa wanashambuliwa, hasa mipira ambayo inakuwa imekufa, dead balls, nikimaanisha mipira ya foul pamoja na mipira ya kona ambayo mara nyingi inakuwa inawaangamiza Young Africans. Na alivyopokelewa wakati wa dirisha dogo la usajili likikaribia kumalizika, Ally Kamwe ndo aliongoza jeshi hilo kumpokelea na baadaye akatambulishwa kikosini kwa Young Africans. Lakini swali kubwa likabaki kwa mashabiki, kwa nini mpaka siku ya leo hawajaweza kuanza? Uchambuzi wa Clouds FM ulisema kwamba Mamadou Doumbia hastahili kucheza Yanga au ameshindwa kupenya Yanga, lakini kocha mkuu Nabi ametolea ufafanuzi kwa nini Doumbia yupo nje. Nimeona watu wengi wanaongelea sana kuhusu Mamadou Doumbia. Si kila mchezaji akiletwa basi ataanza kucheza kwa haraka. Huyu ni beki wa kati na hilo ni eneo ambalo halihitaji kumuingiza mtu kwa haraka haraka, linahitaji utulivu ili mtu aingie. Huyu sio mshambuliaji ambaye anaweza kuja na ukampa nafasi haraka haraka. Hizo ni nafasi ambazo mchezaji anaweza kuja asubuhi na jioni ukaona uwezekano wa kumpa nafasi wa kucheza hata dakika 20. Ni maneno yake Nasreddine Mohamed Nabi akitolea ufafanuzi kuhusu sakata hilo la kutokuonekana dimbani kwa Mamadou Doumbia. Lakini wakati huo huo inaelezwa kuwa klabu ya Yanga tayari imemfuata Faisal Salum kule Zanzibar na kumalizana naye, na mkataba mpya aliopewa kwa sasa ni wa shilingi milioni 350 na ameongezewa mshahara kutoka milioni 4 mpaka milioni 15, ambapo mashabiki wa Yanga kwa sasa wanaelezwa kwamba Faisal yupo kambini, muda wote atajiunga kambini kwa ajili ya michuano mbalimbali ya ndani na ile ya kimataifa. Kaa hapa tuzidi kupa taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali za kimichezo.